When I tell you go and do ABC, you are doing it on my behalf.
So you are the one who issued the shoot to kill orders. You are enforcing shoot to kill orders on behalf of politicians who cannot even accompany you to court.
The law outlaws giving wrong orders. You cannot give an order that shoot to kill and go, you proceed and shoot and kill. That's wrong.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Guy, anyway.
Gumzo News TV, jicho la tatu.
Kesi ya Rex Masai imekuwa ikiendelea kotini na Rex Masai aliweza kuuawa June 25 last year 2024, ambapo maandamano ya kupinga finance bill ilikuwa ikiendelea. Then masaa ya jioni jioni Rex Masai aliweza kupigwa risasi. Rex Masai alikufa akiwa na umri wa 29 years. Baada ya hapo familia yake imekuwa ikijaribu kutafuta haki pale mahakamani, ambapo kuna afisa mmoja wa polisi anaitwa Isaiah Murangiri aliweza kuhusishwa na mauaji ya Rex Masai. So baada ya hiyo muda yote kesi imekuwa ikiendelea, afisa wa polisi amekuwa akija pale mahakamani, kesi ikiendelea. Na siku ya jana pia siku ya leo mahakama iliweza kushangazwa na matamshi ambayo Isaiah Murangiri aliweza kuyatoa, kwa sababu Isaac aliweza IPOA iliweza ku present ushahidi ambao ulikuwa nao, ambapo IPOA ilikuwa inaamini kabisa Isaiah Murangiri ndio alihusika kwa kifo cha nani, cha Rex Masai. Then wakaleta video pale, wakaleta mapicha, wakaleta ushahidi ya Safaricom ya kuonesha simu zake vile na location yake. Na ukijaribu kuangalia kuna mambo yaliweza kujitokeza ambapo Murangiri aliweza kukana kabisa hizo sio picha zake, sio sura yake, sio video yake. Na imagine wameleta video kabisa wanaonesha, mpaka akaulizwa kama ako na birthmark, akaweza kukana yeye ana birthmark. Wakamwambia mpaka aguze mashavu hapa mahali ako na birthmark hapa hivi, sababu hiyo birthmark ukijaribu kuangalia kwa mwili wake na uangalie zile picha na zile video, hiyo birthmark inaonekana. But Murangiri aliweza kukana kabisa yeye hakuhusika na sio yeye. Pia hata simu iliweza kuonesha alikuwa kwa hiyo maeneo hiyo siku, but yeye alikana. Hata baada ya simu kuoneshwa hiyo location, hakukuwepo kwa kazi hiyo siku. Hiyo siku hakukuwa na silaha yoyote, hakuripoti kazi. Huyu ni polisi anakana. Na ukiangalia mavideo na mapicha inaonyesha hiyo siku alikuwepo kazi, alikuwa amebeba silaha, mpaka manguo yake na kila kitu na sura yake inaonekana wazi wazi. Video zilichezwa kwa mahakamani, but yeye bado alikataa akasema, sio mimi, sikukuwa na silaha, sikukuwa kazi hiyo siku. Inashangaza sana.
Sio mimi, ndio kauli na kibwagizo alichokuwa nacho mshukiwa mkuu wa mauaji ya Rex Masai Kanyike, ambaye ni afisa wa polisi Isaiah Murangiri, mbele ya mahakama.
On 18th, you are in Ngara, you never came to the CBD.
I never came to town.
That is not you. The person in blue, in gray jeans, black shoes, a walkie-talkie.
I'm not the one, Your Honor.
That is not you.
Not me, Your Honor.
Kanda za video pamoja na picha zikichezwa mahakamani kukanusha kauli ya afisa huyo wa polisi. Picha baada ya nyingine zilitolewa kama ushahidi kuonyesha kuwa Isaiah Murangiri alikuwa miongoni mwa maafisa wa polisi waliokuwa kazini baada ya kukana kutokuwa kazini.
What happens during the
Kanda nyingine inaonyesha kuwa afisa huyo alikuwa amebeba silaha, japo anakanusha kuwa na silaha ya aina yoyote.
Still, that is not you.
I'm not the one, Your Honor.
You're not the one.
Yes.
Does that person bear any resemblance to you, in your opinion?
No, Your Honor.
Alipoulizwa iwapo anaelewa alama zozote mwilini na ikiwa alama hii inawiana na ile iliyokuwa kwenye picha zilizochezwa mahakamani, alikana hilo pia.
Please face the court. Beneath your left ear,
Yes, Your Honor.
do you know of any spotting on your face?
I don't think there is one.
Please touch the bottom of it. Touch towards, yes, just a little higher.
Good. Just a little higher there. Is there anything familiar on your face that you know as a mark on your face?
None, Your Honor.
Ushahidi wa ripoti kutoka kwa kampuni ya mawasiliano tarehe 20, siku ambayo Rex Masai Kanyike alikutana na mauti kwa mtutu wa bunduki, ulionyesha kuwa saa 8 na dakika 32, siku ambayo picha hii ilipigwa, Isaiah Murangiri ambaye ni mshukiwa mkuu alikuwa na simu yake maeneo ya Intercontinental katika barabara ya Uhuru Highway.
This is the must information that pinned the phone this exact moment. Would you confirm that Intercontinental Hotel is along the Uhuru Highway?
Continental Hotel, I can't recall where exactly it, but it's within areas of Parliament.
Picha za tarehe 18, aina ya simu na kanda hii zikiwiana, ila Murangiri alizidi kukana kuwa ni yeye. Paul Njehia Karua, afisa wa uchunguzi katika kesi hii, naye akitoa ushahidi wake wa namna alivyokusanya sampuli za damu katika eneo la tukio, na chembechembe za DNA zilizochukuliwa kwenye mwili wa Rex Masai zikiwiana.
And those samples were picked from the scene. And it is already this far established that Rex Masai was shot during the demonstration. And that blood sample matched the one that was collected from Rex's body.
Maafisa watatu wa kituo cha Central, Corporal Martin Githinji, Constable Simon Waweru na Constable Geoffrey Mbae wakiamrishwa kufika mbele ya mamlaka ya IPOA kutoa taarifa yao.
Kukumbusha haraka haraka, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama video ya hii channel na labda hujaweza kusubscribe, please please, na kuomba take your time, subscribe, watch hii video hadi mwisho. Kikubwa zaidi na kuomba uweze kulike hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel, na wale ambao wamefanya hivyo nitaka kuwashukuru sana. So tukijaribu kuendelea, jinsi mnavyosikiza hiyo video pale mahakamani, hivyo ndio kulienda. Na kando na hiyo pia kuna ule afisa ambayo alipigwa transfer by the way, but wakati huo alikuwa pale, alikuwa mkubwa wa DCI pale Nairobi Police Central, alikuwa anaitwa Ekisa. So Ekisa aliweza kuitwa mahakamani azungumzie kwa mapana na marefu kuhusiana na hii kesi ya Rex Masai. Yeye anajua mambo yapi kuhusiana na kesi ya Rex Masai. Na cha kushangaza, huyu afisa aliweza kufichua mambo mengi zaidi, ambapo aliweza kufichua kuwa wakati huo, wakati walikuwa wanafanya uchunguzi ya hii kifo cha Rex Masai, Rex Masai alipopigwa risasi, yeye akapigiwa tu simu, then obvious DCI wakakuja wakaanzisha uchunguzi, na walipoanzisha uchunguzi ilibainika kuwa kuna bunduki ya kibinafsi iliweza kupatikana maeneo hayo, ambapo kulingana na uchunguzi wao maybe bunduki yenye iliua Rex Masai ilikuwa bunduki ya kibinafsi kulingana na yeye. Pia vile vile akaweza kufichua kuwa huyu polisi Isaiah Murangiri hakukuwa wa Central Police Station, hakukuwa chini ya amri yake. Kumaanisha kama amri ilitoka ya shoot to kill na kadhalika, sio yeye alitoa. Huyu Isaac Murangiri hakukuwa chini ya mamlaka yake ama ya amri yake. So kama Ekisa mkubwa aliyekuwa mkubwa wa DCI Central Police Station anaweza kufichua mambo kama haya, then swali ni hiyo bunduki ya kibinafsi yenye ilipatikana ilikuwa ya nani? Hapo ndio uchunguzi inafaa ianzie. Je, inahusisha huyu Isaiah? Jambo lingine ambalo ina raise swali nyingine ama swali jingine ni kuwa kumaanisha kama huyu Isaiah hakukuwa chini ya amri yake, then alikuwa chini ya amri ya nani? Inafaa tujue huyu ni nani alikuwa anapea huyu Isaiah amri, ikiwemo amri ya shoot to kill. Nani alimpea hiyo amri? Alikuwa kwa amri ya nani? Kumaanisha kuna special squad yenye iliwekwa tu purposely kuweza kushoot to kill protesters hiyo siku ya June 25th last year. Na pia tena tumeona Sabasaba, tumeona kuna magari ya Subaru zikitembea na kila penye zilikuwa zikikanyaga miili zilikuwa zikiokotwa maeneo hayo. So ni the same same squad kama hii. So kwa polisi kuna special squad. Maswali kama hii ndio Wakenya wanajaribu kuuliza.
Masai alifariki kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka uliopita hapa jijini Nairobi. Ekisa ameeleza mahakama kuwa Isaiah Murangiri hakuwa chini ya amri yake tarehe 20 mwezi Juni mwaka jana, wakati ambapo Rex alipigwa risasi na kuuawa. Na kama anavyoarifu Olive Barus, Ekisa pia amekana kufahamu kuwepo kwa kitengo cha polisi kilichoagizwa mahususi kuwaua waandamanaji.
Tiberius Ekisa, afisa wa DCI anayesimamia Nairobi Central, alitoa ushahidi kuhusu aliyofahamu kuhusiana na mauaji ya Rex Masai aliyepigwa risasi na kuuawa kwenye maandamano ya mwaka jana. Ekisa alilieleza jopo linalochunguza mauaji hayo kuwa alifahamishwa kuhusu kifo cha Rex saa 2 kasorobo usiku wa tarehe 20 mwezi Juni mwaka uliopita kupitia simu kutoka katika hospitali ya Bliss. Ekisa akisema kuwa aliwatuma maafisa wa polisi kufika hapo kutambua mwili na kusafirisha hadi kwenye makafani ya City.
Normally, like this, the present case, it
Ekisa alisema kuwa alipata kikwazo kwenye uchunguzi ya mauaji hayo kutokana na kuwepo kwa kamera za CCTV ambazo hazikuwa zikifanya kazi na mashahidi ambao hawakutaka kutoa taarifa.
But by the time I was leaving Central, the report was not ready. However, after all these recorded statements from the watchmen that were around those areas, we compiled our file and forwarded it to the ODPP. As I was leaving Central, the file had not been returned to us.
Ekisa akisema kuwa aliwasilisha faili ya uchunguzi kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma tarehe 11 Oktoba mwaka jana. Kwenye ushahidi wake, Ekisa alikana kumfahamu Isaiah Murangiri, shahidi mkuu kwenye mauaji ya Rex.
This Alpha Mike is not from Central.
Ekisa alitoa ushahidi kuwa bunduki ya raia ilipatikana wakati wa matukio hayo.
When I tell you go and do ABC, you are doing it on my behalf.
So you are the one who issued the shoot to kill orders. You are enforcing shoot to kill orders on behalf of politicians who cannot even accompany you to court.
The law outlaws giving wrong orders. You cannot give an order that shoot to kill and go, you proceed and shoot and kill. That's wrong.
So if you tell police officer to shoot, is he allowed to disobey that order?
You disobey unlawful order.
Uchunguzi wa mauaji ya Rex utaendelea tarehe 23 Julai.
So ukijaribu kuangalia habari kama hizo ni habari za kutamausha. Jinsi mnavyosikiza hiyo video ni habari za kuhuzunisha kabisa, kwa sababu kama polisi wetu kutakuwa na special unit ama special squad yenye itakuwa tu amri yao inatoka tofauti, haitoki kwa amri ya mkubwa wa polisi ama komanda, then inashangaza sana na inahuzunisha kuona mambo kama haya yanaendelea. Na Douglas Kanja yuko tu pale, yuko na meno but hawezi kung'ata, yuko na mdomo hawezi zungumza. Ndiposa unaona sasa ikifikia kwa mambo kama haya polisi hao wanabeba tu mzigo na uchafu na uozo wenye si wao, kwa sababu ndani ya hao polisi, ndani ya ile kikosi cha polisi kuna watu kadhaa wanapandwa pale. Wale watu wenye wanapandwa pale wanatumia amri ya mtu fulani mwenye hawezi kufichuliwa, amejificha tu mahali fulani, yeye ndio wanafuata oda yake ama amri yake. But wanakuja wanaharibia wale polisi wenye labda wamepewa order yenye ni sahihi. Na ukipata sasa kuna utofauti kwa sababu wale wengine ni wa shoot to kill au wengine labda si wa hiyo order. So wanakuja tu wanaharibia wengine. Ndiposa unaona sasa mtu kama Masinde Barasa saizi yuko kotini yeye peke yake. Ukiangalia mtu kama huyu afisa huyu Isaac Murangiri yuko peke yake kotini, amesimama kizimbani peke yake. But mwenye alimpea hiyo order yuko wapi? Mwenye alimpea hiyo order yuko wapi? Mbona asiwasilishwe kotini? Mbona asifichuliwe? Mbona asifichuliwe? So unapata hao polisi watakuwa hivi ndio itaenda, watabeba mizigo, watabeba uozo ya wakubwa wao. But mwenye alimpea hiyo order hayuko kotini. Hata hizi mtumia lawyer, hata kama Murkomen alisema shoot to kill, hiyo mengine tutakuja kudeal naye, then saizi yuko wapi? Wakati wakina Masinde Barasa, wakina Murangiri, polisi wengine wa misitu wale 10 wenye walishtakiwa kule Nakuru, mbona watetewi?
Ndiposa unaona sasa hivi ikifika wakati ya kubeba mzigo, kila polisi atabeba mzigo wake binafsi, mkubwa wake atakuwa pale. Yule mwenye alitoa hiyo order ama hiyo command atakuweko pale. Ni wewe mwenyewe utabeba mzigo yako hivyo hivyo mpaka mwisho. So wacha tuone vile hii kesi itaelekea. But reality, huyu Isaiah Murangiri ameweza kukamatiwa chini na ni muda mwafaka sasa jaji mwenyewe aone vile atafanya uamuzi ili familia ya Rex Masai iweze kupata haki. Iweze kupata haki kwa sababu imekuwa ikililia haki kwa muda mrefu zaidi. Huyu afisa akikuja kutuambia sio yeye, then ni nani? Na ushahidi wote na vielekezo vyote vinaelekeza kwake yeye mwenyewe. So akija aseme si yeye tena, then ni nani? Na inafaa tujue alikuwa anafanyia kazi nani, kwa command gani, kwa sababu tayari Ekisa ameweza kumruka. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo ndio yamekuwa yakiendelea. Hii special squad ndio imekuwa ikimaliza maliza vijana wetu kwa maandamano, kwa sababu wako na order ya mtu fulani, na hiyo haitakuwa vizuri. So je, wewe kwa maoni yako, naomba uweze kutupia kwa comment section maoni yako. Je, wewe unakubaliana na Isaiah Murangiri kuwa si yeye, licha hizo video zote kuonekana na mapicha anakana si yeye? Wewe unakubaliana naye ama hapa anajaribu tu kutupima ile yenye wanasema kwa lugha mtaani, anatupima bangi? Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.